Sasa somo la leo linasema kazi, kazi, kazi. Ndiyo kichwa cha somo la leo. Na katika kichwa cha somo hiki kuna mambo ambayo kwa kweli yanaenda nayo, lakini huu ni msingi pamoja na yale mambo matatu niliyoyataja katika siku hizo zilizopita. Mambo ambayo yatapelea katika somo hili ni vile vitu vinavyoambatana na kazi. Vitu vinavyoambatana na kazi. Angalia sana vitu vinavyoambatana na kazi ambavyo hatutavisoma. Angalia sana kwenye kazi yako, utakapofanya kazi ukafanikiwa, chunga mdomo wako. Hilo sitalisema sana. Chunga mdomo wako. Hata ushuhuda unaotoa ushuhuda hapa, mwendee Mungu sana, mwambie naenda kutoa ushuhuda. Yaani wewe umepata kazi, umeajiriwa tu, nasema si nimeshapata kazi. Wanakusikia viumbe wengi walioko hapa hewani na wengine ambao huwaoni. Ogopa sana kujiinua na kujisifu na kujipendekeza kwa watu ili wewe wakuone kwa maana wa maana unauza thamani yako, unaiuza kwa watu. Mungu hilo na lenyewe analiangalia. Sitasema hiyo, ni masomo ambayo yako mbele na kutajia vitu ambavyo viko mbele ambavyo utaviangalia vya kuweza kumonitor hiyo kazi baada ya mafanikio. Mdomo, very important. Very important. Unamwambia nani? Unamwambia sawa, kuna kusifu Mungu, lakini angalia sana kujisifu, kujiinua na kujipendekeza kwa watu. Tena inasema sehemu fulani, Mama White anasema unawageuza badala ya kumwambia Mungu, unawageuza wale kuwa Mungu wako, na utasema maneno ya uongo ili kuwapendeza wao. Sasa sio masomo yangu leo, ni kazi, kazi, kazi. Na kazi hii tulisema kwamba kuna wanaopiga kazi kwa ajili ya ukombozi, wameweka kwenye kichwa chao hapa kwamba kwa kweli hii kazi niliyoipata lazima kuna element ya kumtumikia Mungu kwa ajili ya ukombozi. Wapo hata hapa Goba wapo, lakini kuna wale ambao wanapiga kazi ili wawezeshe mifumo tu ya hapa ulimwenguni, yaani kama miti ilivyowekwa, hiyo miti inavyotoa oxygen mchana ili tuweze kuvuta sisi, yaani kama wanyama domestic animals waliowekwa ili kupendezesha nyumba yako. Visungura umefuga pale, umefuga sijui mbwa sijui nini, na wewe uko kanisani, na wewe uko kwenye kundi hilo, kwa sababu hukuwahi kujiweka kwenye lile kundi la kwanza. Mungu anaweza akakupa fedha, usije ukasema sasa mbona kanipa, mnaenda kanisani lakini mimi siendi kanisani. You are a domestic, yaani uko pale, uko pale ili akina mzee wa kanisa Magesa hapa waweze kuchapa kazi vizuri. Mwaka huu sio mzee wa kanisa eh? Pole. Naweza ukapitiliza. Eh? Hapa asante afadhali. Eh? Ni njozi tu hajaniambia, lakini ila mimi wala sijaambiwa na mtu yeyote, lakini wanaangalia sura tunajua hapa kuna mng'ao fulani kama wa Musa. Hebu niunganishe kanuni ya kufanya kazi, kanuni ya kufanya kazi, uaminifu na hukumu kulingana na kazi. Wewe fikiria kazi, uaminifu, hukumu. Utasema hukumu inakujaje? I say iangalie kazi siku ya leo, kama akili yako yaani mimi na wiwa ndani, kama Paulo alivyosema, Kama ingelikuwa macho yangu hapa, ningekuwa na uwezo, ningewapeni ninyi, na mimi uelewa wangu ningeweza kuimpati kwenu. Usije ukafanya kazi kama ajira. Na kazi nayosema ni kazi yoyote ambayo ni ya halali yote, kuanzia kuosha vyombo nyumbani, kuanzia kuosha vyombo nyumbani, kubrush, kazi yoyote. Kanuni ya Mungu ya kazi, kazi ni uwanja, ni uwanja wa majaribio ya tabia. Kazi yoyote ni uwanja wa nini? Wa majaribio ya tabia, ili tabia yako ionekane. Mimi nilikuwa sijui kwamba hivi tabia inatokana na nini. Angalia kote, peleka akili yako kushoto, kulia, juu, chini. Tabia inapatikana kutoka wapi? Kwenye kazi, kwenye kazi. Very important. Yaani wengine wanafikiria tabia inatokana labda ni kujimold sehemu fulani, utajitengeneza wewe mwenyewe, baadaye utachoka, lakini lazima iwe impacted na kazi. Mhubiri 9 fungu la 10 nasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako zote. Na unapotaja nguvu, angalia Biblia inasema nguvu kwa namna gani? Nguvu ni nini? Akina mchungaji Elisha hapa wanaweza kukuelezea kwa Kiebrania huko, ili liko kwenye kwa Kiebrania hiyo nguvu ilikuwa na maana gani? Kwa nguvu zako zote. Yaani ile nguvu, ili neno nguvu linatafasiriwa na lile la nguvu iliyoko kwenye mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Ile neno nguvu ni nini? Alafu anasema Mungu anatuweka katika kazi sio kwa ajili ya ajira, bali kujaribu tabia zetu ili zizae ujira. Kwa hiyo ujira ni product, ni matokeo, ni matokeo. Akili yako iweke hivyo, hutategea hata siku moja kwamba yani fulani mbona ananitegea, mbona fulani anafanya kazi yeye hafanyi kazi, sisi tunafanya kazi yeye hafanyi kazi, kwa sababu ndani mwako utakuwa unaona kuna faida naifanya hii kwa faida yangu. Imekuja kutegea kazi kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa ubinafsi. Kazi yoyote inayofanywa kwa ubinafsi, ubinafsi tulisema ni dhambi. Actually kiini cha dhambi ni ubinafsi. Ni lazima utegee kwa sababu mwili wako unataka prestige, unataka sifa, unataka kitu fulani. Yaani kutegea unaonekana wa maana. Mwanzo 2 fungu la 15 anasema Adamu aliwekwa ili ailime na kuitunza. To dress and keep. Yaani kudress na kukeep. Na yenyewe kaiangalie hiyo, uangalie vizuri sana. Yaani mpaka wanawake wamependelewa bwana. Yeah? Haya msisi makoti yetu haya haitagi dress, ila magauni yao ni dress. Sasa to dress and keep. Halafu vile vile kitabu cha kabla ya kwenda pale, kazi ni sawasawa na uwajibikaji wa uaminifu ili Mungu alete matunda. Wewe unafanya kazi, anayeleta matunda ni nani? Anayeleta ujira ni Mungu. Kwa hiyo Adamu aliambiwa ailime na kuitunza, ila Mungu ataleta matunda. Wewe unafanya kazi kwa uaminifu ili Mungu alete ujira, ili Mungu afanye kitu fulani. Sasa tulipoigeuza kwa ubinafsi kwamba sasa kazi, ukiona na kazi nzuri unajiona raha kwa sababu mwenzako hana kazi nzuri, ni kutokana na ubinafsi na dhambi.
Neno dhambi hili natumaini kwamba kuna siku moja nikipata nafasi nafikiri nitaliweka nitali-air sehemu fulani. Dhambi perception yake ilikuwa tofauti kati. Dhambi jamani, ni kujitenga na Mungu, na inakuwa katika kategori tatu. Ya kwanza, ajuaye kutenda mema asiyatende, huyo kwake ni nini? Kwa hiyo kuto kutenda, kuto kufanya kazi kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Kila jambo likitendwa pasipo imani, hilo jambo ni nini? Ni dhambi. Halafu dhambi matokeo mengine ni uasi wa sheria. Yote hayo ni matendo. Sasa education, kitabu cha education cha elimu, ukurasa 214, na nitaparaphrase. Kila kazi ya uaminifu, iwe ndogo iwe kubwa, ni sehemu ya mafunzo ya Mungu kwa ajili ya tabia itakayostahili mbinguni. Kila kazi, kila kazi. Yaani imefika sehemu fulani kazi tumezicategorize, hii ya wanaume, hii ya wanawake, ni sisi tumejiwekea. Yaani mimi unanikuta mimi naosha vyombo pale, alafu tena nimestaafu miaka hii sijui miaka 60 na ngapi leo, karibu napiga yani imeshavuka nusu sasa, 70 na inusa huko, naosha vyombo alafu unaniambia hey, nimekuta Balula bwana anaosha vyombo, mke wake sijui kama nani hivi. Wewe ndio uliyelaaniwa, wewe uliyelaaniwa ni wewe. Wakati mimi naosha vyombo kwa raha yangu, halafu na majiko yako pale yako vizuri, siku hizi yako kizungu, natengeneza mkate wangu, alafu nikisuka mkate pale nyumbani lazima waugombanie, halafu niambie eti kufanya hivyo kazi, nasema hii ya wanawake bwana. Akina mama nao wakishajua hivyo wanakutegea tu bana, tumeshaleta nani pale, unga tulisaga ngano ile roho ngano iko pale, alafu na Blue Band iko pale, na maziwa yako pale, na nazi iko pale. Kesho ni Sabato, akwambii tengeneza, akwambia kesho ni Sabato, utajua sasa kazi. Kwa hiyo hoja hapa, kazi ni darasa la Mungu la kuunda uaminifu kwa Mungu. Kama kazi ni darasa la kuunda uaminifu kwa Mungu, utaacha kuoa hapo? Na nawaambieni hakuna mwanaume mbaya hapa duniani anayepiga kazi kwa binti yoyote hapa duniani. Ni wa wapi? Yaani ukute mwanaume kabisa kazi imejaa tena yenye mantiki iliyopangiliwa, alafu useme kwamba huyo hana fiancé. Haiwezekani. Na principles za akina mama wanataka cha kwanza security, na security inatokana na nini? Na kazi. Wewe ukiwa na kazi, yani utajichangulia, yani mpaka utachoka. Kazi. Anza kutegea kazi uone sasa maisha yatakavyokuwa magumu. Kwa vile muda wangu ni mchache, hebu mengine nisiyaseme. Uaminifu hupimwa katika kazi za kawaida. Luka 16 fungu la 10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana ni mwaminifu pia katika lililo namna gani? Halafu mtu anasema eti mimi mzee Elisha hapa anasema jamani, watenda kazi, unasema mimi kazi sijisikii kufanya kazi. Aise, laana hiyo. Na ndiyo maana wewe mvulana unapata mchumba wa ovyo, kwa sababu kile kitu kinachokushepu ndani ya mwili wako ni kazi, hamna shaping yoyote. Mara nyingine tunasingizia tu, naomba Roho Mtakatifu ili uweze kushepu. Na Roho Mtakatifu anashepu vipi wakati Ni nini Waingereza wanaita the object of shaping, yaani kitu kinachoatachiwa kwenye kushape. Roho Mtakatifu ashape in a vacuum, lazima ashape kupitia kazi. Sije ukaomba Roho Mtakatifu, cha kukushape ni nini? Twende tukaimbe, sauti ni nzuri. Ah, mimi kuimba bwana hamna, ni mpaka najua pale washamba washamba sana sijui na nini. Umekwisha, umekwisha kazi. Yaani kazi hapa zinatakiwa zigombaniwe hapa kanisani. Akija huyu mchungaji imeshafanya bila kutegea, yaani hamna cha kusema, wengine walifanya, sijui wengine hawakufanya. Kanisa hili lifagiliwe. Mimi nashangaa Waadventista wa Sabato tunaanza kwa outsource. Kwa kweli pale kanisani mimi nimewaambia jamani, kama mtindo umefika ndio huu, mashemasi yetu wanasema jamani, tuna kazi zetu huko sisi kanisani bwana, hatuna muda wa kufanya. I say tumekwisha. Alafu na outsource unawaambia nilete, hebu tuleteeni eti ngoja tulete watu wa kutoka nje, waje wafagie kanisa hili, walifagie kanisa. Alafu anapolifagia kanisa, wakati anafagia, wakati hampo, yeye anapiga na mziki kandomboro pale kanisani humo, maana sio Mwadventista, maana yake mme outsource. Yaani tena sisi ambao ni ngozi nyeusi ndio tuna shida. Nilienda sehemu fulani nje, kwa kweli nikakuta kanisa lile, ingawa walikuwa na outsource, shemasi yuko pale anasimamia. Hey, hapa bwana, shika hivi, fanya hivi. Humu ndani story ambazo sio za kidu. Humu huwa hatufagii, huku tunapiga story za kidunia. Kazi ambayo haitengenezi tabia. Watu wanaenda kwenye meza ya Bwana, eti wanatengeneza meza ya Bwana, huku wanapiga stori za kidunia huko. Unajua bwana sijui na nini na nini, Platinum sijui alifanyaje, unajua sijui mdomo wake. Yaani wewe kazi utakapokuwa mwaminifu katika hiyo. Hukumu haianzii kwenye dhambi kubwa, bali kwenye uaminifu wa kila siku. Christ Object Lesson, uaminifu 356. Uaminifu au kutokuwa mwaminifu. Uaminifu au kutokuwa mwaminifu katika kazi za kawaida za maisha huamua hatima ya milele. Jamani, ndio kama Roho Mtakatifu hawezi kukuingia katika hili and huwezi ukaconceptualize hiki kitu kwa kweli, hutaweza. Hebu nirudie Mama White anavyosema, Christ Object Lesson ukurasa 356. Uaminifu wa kutokuwa mwaminifu katika kazi za kawaida za maisha huamua hatima ya milele. Sisemei kazi za kanisani, kazi za kawaida ndizo zinazoamua hatima ya milele. Yaani mimi nilikuwa nashangaa hivi matendo yanayosemwa kwenye Biblia, matendo, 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 kumbe ni kazi, kumbe ni kazi. Mungu hutazama muda, cha kwanza muda. Yaani watu kwa kuchelewa wamejiwekea guarantee kwenye baraza la kanisa, mtu anasema saa 2, yeye anakuja saa 3. Sasa mtu wa kazi atakuja saa 2. Ni kweli malaika huwaga wapo. Mnapopanga mnakuja saa 2, wanatangulia kuja kuangalia, na kazi inaanzia, kwa sababu kazi nani, muda si ni resource kwenye kazi, kweli sio kweli? Haya, nguvu ambayo naibania na ambayo umepewa na Mungu uifanyie kwa uaminifu. Akili, akili, hakuna mtu asiyekuwa na akili, ipo nzuri. Mali au talanta, vyote vikitumika vitatumika vipi kwenye haya mambo, ili kwamba imani nayo iweze kutumika pale kwenye hizi malighafi, sijui ni malighafi niite kwa Kiswahili. Hii inatokana na uwezo hafifu. Mara nyingine hatutumii hivyo vitu, uwezo hafifu wa kuona. Jamani, nirudieni, niruhusuni nirudie ule mfano. Fursa zipo nyingi, zipo nyingi, hizi fursa zipo nyingi. Ili fungu nilisome ili muweze ili fungu nafikiri mmeshalisoma mara nyingi nyingi hapa. Mhubiri ni 11 fungu la 9 au ni 9 fungu la 11? Mnalifahamu sana. Ni 9 fungu la 11 nafikiri. 9 fungu asema kwamba 9 fungu la 11, hebu sikiliza anavyosema. Hili fungu mmelisoma mara nyingi sana hapa. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si mwenye mbio. Wewe unayefikiria kwamba hao bwana wamebarikiwa, anakwambia si mwenye mbio, si wenye mbio washindao katika michezo, hapana, wala si walio hodari washindao vitani, kwamba hao wamebarikiwa bwana, wako hivyo, wameumbwa na Mungu hivyo, hiyo ifute. Wala si wenye hekima wapatao chakula, ifute hiyo. Sio kwamba hao bwana ni wenye wala si watu wa ufahamu wapatao mali, sio kwamba hao bwana wamezaliwa kupata mali, hapana. Wala wenye ustadi wapatao upendeleo, hakuna. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati viko kwa namna gani? Alafu unasema kwamba hao wamebarikiwa bwana, hao bwana wameumbwa, huyu ana akili bwana, huyo sijui yuko namna gani. Wakati na bahati, na bahati hapo ameiandika ni fursa. Sasa fursa, niliwapa mfano ule wa Morogoro Road, mnaukumbuka? Wangapi wanakumbuka ule mfano? Yaani fursa ni kama yale magari pale yanayopita Morogoro Road. Yaani unangoja fursa, unaangalia labda hii, labda hii inakuja, inaenda, unalisindikiza, linakuja linaenda, lakini weka ndani yake imani kwamba hivi Mungu ananiona sasa hivi ninapoangalia ile gari sasa, mimi katika jina la Yesu, hiyo gari V8 inayokuja naipiga mkono, unaipiga mkono, halafu kweli inasimama. Sasa wale wa nje kule Wafaransa walioanzisha entrepreneurship, ni neno la Kifaransa hilo, eti hiyo imani na uwezo na uthubutu wa kusimamisha hilo gari ndio wanaita to dare, uthubutu. Lakini sisi kwenye Biblia tunasema kwa imani ninalisimamisha, na Mungu si anaona nasimamisha, na kweli inapiga break full. Naambia unaenda wapi? Naenda Morogoro. Tena nilikuwa peke yangu, ingia bwana. Na umeacha magari mengi yamepita. Fursa zipo nyingi. Hukumu ni kulingana na kazi. Sasa nakuja hili. Hukumu ni kulingana na nini? Si tunafahamu hivyo jamani? Hey, kulingana na kazi. Sasa hayo naenda kusema matendo sio matendo jamani, ni kasomeni vitabu vya Mama White atakwambia hayo matendo. Wengine wanasema bwana ni matendo yale mazuri tu ya kanisani. Ni kazi. Kazi. Hukumu ni kulingana na kazi. Kazi huonyesha nani unamtumikia kwenye kuosha vyombo, wala sio mme wako unamtumikia. Unamtumikia Mungu unapopika chakula. Kazi. Mhubiri 12 fungu la 13 14 anasema Mungu ataleta hukumuni kila nini? Kila tendo. Kila tendo, kaangalia vizuri, ni kila kazi. Kila kazi. Warumi 2 fungu la 6 anasema atamlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo, kwa kadiri ya kazi zako, kwa sababu kazi ni uwanja. Kazi ni uwanja wa majaribio.
Ya kuweza kuangalia ni nani unamtumikia katika kazi ile. Mungu akamweka Adam na Hawa kwenye bustani ili wailime na kuifanya nini? Wanalima kwa ajili ya nani? Na wewe unafanya kazi kwa ajili ya nani? Unaomba kazi kwa ajili ya nani? Kuanzia leo unapoomba barua yako ya maombi, unaomba kwa ajili ya nani? Kama ni kwa ajili kwamba nije nioe, sijui ni nini, nizae na watoto, sijui nani, nani alikwambia kwamba watoto utakaozaa wewe ndio utakayewalisha? Lakini ni kwa ajili ya Mungu. Ukiweka mentality humo kwenye akili yako, umepata asset kwamba Mungu, I'm applying this ili kazi iweze kudetermine ninavyokutumikia. Mchungaji, hata mimi niliwahi kukataa kazi wakati fulani ya uzee wa kanisa. Kitu kilichotokea ninakifahamu. Wakati huo nilikuwa Bukoba. Na Mungu nikamwomba akafanya kitu fulani. Natoka Dar es Salaam hapa, napanda ndege natua Bukoba, naambia, nikafika kwa mchungaji namuuliza, ile kazi ile ya mzee wa kanisa ile mlishaijaza? Bado hatuja. Naomba niweke. Naomba niweke. Kwa sababu nimeona kitu fulani. Jamani, siwaambii leo. Kazi. Na mpaka leo naiheshimu kazi. Na mimi hata walimwengu wananiheshimu kwa sababu ya kazi. Sijui ukafikiri wananiheshimu kwa nini kwa uzee huu mara nyingine. Yaani wengine huko walishastaafu kazi huko wanajifanya wanyonge, jamani sasa tumestaafu. Yaani wastaafu wengi huwa wanatembea na vibahasha vya kaki ambavyo humo ndani yake kuna barua za malalamiko. Hivi utatembeaje na hizo bahasha? Sio wakati kazi, piga kazi. Alafu unapopiga kazi na mambo ya visukari haya yapo na mambo ya manani yote yanakimbia, unapiga kazi. Mathayo 25, okay. Inasema kwamba kwa hiyo hukumuni kitakacho hukumu, actually kazi, nianze kazi. Kazi ndio inaunda maisha. Bahati mbaya vocabulary yetu, Magesa, vocabulary yetu ya Kiswahili kwenye maisha na sisi tumepanuka. Kwa sababu sisi kuna uhai na kuna maisha. Kwa Kiingereza vyote ni nini? Life. Si ndio eh? Sasa Waingereza wanasema life tu. Sasa kazi ndio inatengeneza life kwa maana ya maisha. Ndio inayotengeneza maisha. We mdekeze mtoto wako, usimuonyeshe kazi, uje uone kazi. The Great Controversy katika hukumu, matumizi ya kila talanta yatapimwa kwa makini fatana na kazi. Wale watu wenye talanta, wale kwenye talanta ile kwenye Mathayo 25, mwingine alipewa ngapi? 5. Mwingine akapewa 2, mwingine alipewa 1. Ilipimwa kwenye kazi, mwingine akaificha. Aliambiwa, wewe kwa nini ukwenda kuifanyia, kuiweka? Kama wewe kazi huwezi ukafanya, basi tumia basi hata akili yako kaweke kwa wale wanao nani, wanaotoza, wanaozalisha wale, ili izae, alafu umeificha. Yaani inafika watu fulani wanauliza, hivi mimi talanta yangu ni wapi? Asiogopa sana mtu kama atakuja kukuuliza, ase talanta yangu ni nini mimi? Muogope sana huyo mtu. Kama mnachumbiana, vunja uchumba hapo hapo. Talanta yangu mimi ni nini? Miaka 25 eti hajui. Kulikuwa na waliotenda kazi, lakini kuna wale yule alikuwa mvivu akaficha kwenye hiyo Mathayo 25. Christ Object Lesson tena ukurasa 320 na niangalie muda wangu, okay? Ukurasa 328. Yule aliyeficha talanta hakutenda dhambi ya wazi, Bali alihukumiwa kwa sababu ya kutotenda. Ya kutotenda maana yake nini? Kutokufanya. Dhambi inazaa mambo matatu. Inazaa mambo matatu. La kwanza, kutotenda. La pili, uasi. La tatu, kutokuwa na imani. Hukumu haisemi unaamini nini. Yaani kwenye hukumu haisemi kwamba unamwamini Yesu au unamwamini. Hukumu inasema kwenye kazi yako ulikuwa unaamini nini? Kwenye kazi. Imani iko katika kazi. Kumwamini Mungu kupo katika kazi, sio kwenye vacuum. Na imesema imani bila matendo imefanya nini? Tuparaphrase sasa, tuseme imani bila kazi imefanya nini? Sasa kwa nini unakataa nani kazi kanisani? Imani bila kazi. Kwa sababu wengine watasema ni kazi gani walifanya imani bila matendo, maana yake si matendo ya utii wa sheria. Hivi jamani, kwenye kazi si kuna principles, si kuna sheria mle ndani? Si ndio zinatakiwa uzifanyie kazi? Sasa ukiamini uzifanyie kazi hizo. Mle kuna sheria zimo mle ndani. Kama kuna mtu anafuga bata mzinga na kanga, tuje tuonane pale nje. Nataka na mimi nifanye kazi, ni demonstrate. Sio tunafuga kuku tu kila siku. Nataka ni nani hicho kitu. Kama kuna mtu anafahamu hicho kitu, umepata fursa, njoo uje unione. Kwa hiyo Testimony for the Church nasema maisha ya kila siku ndio ushahidi wa imani yetu. Maisha ya kila siku ndio ushahidi wa nini? Kuna kijana aliniuliza, aise, vipi bana? Pale kuna wasichana pale. Nikaambia mimi bana, mimi siangalii shepu, hayo mnayoangalia shepu ni hiyo mambo ya zamani sijui na nini. Kwani shepu inaliwa? Njoo uje uangalie hapa msichana mpiga kazi. Na kazi yenyewe anatumia na akili. Alafu baada ya miaka 5 nitakuja pale, sili nyama sili nini, lakini mimi nakulaga samaki na kuku, uniwekee pale, usiniwekee nani, kwa sababu wewe unapiga nini? Kazi. Ujasiriamali na imani, kanuni za ujasiriamali. Okay. Kanuni za, namalizia, kanuni za ujasiriamali hazipingani na imani kwa Mungu, lakini zinapingana na imani pale zinapochukua nafasi ya nani? Zinapokuza kujitegemea bila Mungu. Eti biashara yangu hii, yani mimi nilifanya hivi, nilifanya ujanja huu, ikafanya nilipaka sijui nyanya mafuta sijui na nini. Au zinapovunja kanuni ya haki na utii. Yaani kama unafuga kuku wako, tuanzeni kuku leo. Yaani mimi niwe ndio meneja wako, I will be telling you kwamba bwana, sasa hivi chanjo imefika sehemu fulani, domboro ile inafanya nini, ile gumboro sijui inaitwa gumboro ile ugonjwa ule, sijui kuna nini hapa, uone kuku kama watakufa. Halafu ndani yake tuinjeki Mungu, kanuni nimezifanya, sheria nimezifanya, kazi nimeipiga na imani naiweka. Alafu unatengeneza kabanda eti ka kuku 50. Kwa kufanyia nini sasa? Hizo mabanda ya kuku 800. Mungu si mpinga kazi, biashara au mipango. Biblia inaonyesha wazi kuwa Mungu ndiye aliyetoa kazi. Anatarajia uwakili mzuri kwa ajili ya ukombozi. Moja. Yaani anaweka kabisa kazi anapiga, Kanuni kazifanya, halafu tena kwa ajili ya kazi yangu, hapa simwachi hapa. Hata kama ukifeli, hata kama kuku akifa, unajua kwani kuku akifa wote ni wangapi ambao wanao nani? Yaani unajikuta una faraja, satisfaction ndio kitu ninachokuwa na kuita amani ya moyoni. Yaani mtu kuku amekufa wote, alafu ana amani ya moyoni, huyo mtu namweza huyo? Huyo mtu biashara yake iko ndogo. Sio mtu eti kuku anakufa wote, anaenda anaugua na yeye anapata BP. Lakini kuku anakufa wote, lakini anakwambia next nakwenda tena. Yaani yuko vizuri kazi, kwa sababu Mungu yupo. Mahali penye mgongano kati ya ujasiriamali na imani, mgongano unapotokea pale ambapo ujasiriamali unafundisha kujitegemea bila Mungu, ndio mgongano huo. Umtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Ujasiriamali unayomtoa Mungu kwenye maamuzi unapingana na imani, unapingana na mafanikio kwa kipimo cha baraka. Yaani watu wengine wanafikiria kwamba fulani kafanikiwa, huyo ndiye anamcha Mungu. Baraka haipimi uchaji wa Mungu. Yaani hapo ndio ujasiriamali unapopingana. Anasema dunia inafundisha hivi, ukifaulu umebarikiwa, ukishindwa yaani hukujituma au huna akili. Lakini Mungu anafundisha hivi, baraka sio pesa. Baraka sio pesa tu. Utii unaweza kuwepo hata kwenye umaskini. Maisha ya mtu hayamo katika wingi wa mali. Ingine anasema hivi, kuweka faida kuwa ya kwanza. Watu wa duniani ndio wanaweka cha kwanza faida kuliko haki. Kanuni za dunia zinasema biashara biashara, lazima upindishe kidogo ili ufanikiwe. Lakini imani inasema haki ndio msingi wa kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Faida inayozuia, okay? Faida inayovunja haki, huruma, ukweli ni dhambi, hata kama inalipa vizuri. Mama Ellen G. White anasema na yeye hapingi biashara, bali anapinga roho ya kujitumainia. Anasema kwa maana Mungu anataka watoto wake wawe waaminifu, wawe waangalifu, wawe wachapakazi. Lakini biashara isiwe bwana wako wa maisha yako. Mafanikio yasiyomtukuza Mungu ni hasara, na ndiyo maana hayo mafanikio ukipata hasara, yaani ukipata hasara, ita watu wakae karibu wakushike, kwa sababu wewe kunywa sumu na kujiua ni rahisi. Lakini mtu anayemtumainia Mungu akipata hasara ni kama upepo umepita. Msimamo wa kibibulia ulio sawa unasema hivi: ujasiriamali chini ya imani ni baraka. Ujasiriamali bila imani ni nini? Ni sanamu. Sanamu. Ujasiriamali bila imani. Yaani leo siwezi kuja kanisani bwana, siwezi kuja kanisani na waangalia kuku wangu wagonjwa, siji kanisani. Mfumo sahihi ni huu: Mungu kwanza, utii kwanza, faida baadaye. Haki kwanza, faida baadaye. Kazi ni uwakili, si Mungu. Mafanikio kama chombo cha kumtukuza Mungu. Na mwisho, swali la kujipima tunapoenda mwisho. Ukiambiwa uchague kati ya utii na faida, utachagua nini? Je, maamuzi yangu ya biashara yanazaliwa kwenye maombi? Jiulize. Na mwisho, je, nikipoteza biashara imani yangu inabaki imara? Hapo ndipo imani ya kweli inapopimwa. Ndiyo imani ya kweli inapopimwa. Haya mambo ukiyazingatia, Of course, kama hutaweka maombi huwezi ukayaelewa, lakini yanalipa kweli kweli, na yanalipa. Hutatamani kuhama Dar es Salaam hapa, hutaisema Dar es Salaam eti ni chungu, hutasema Dar es Salaam maisha magumu, kwa sababu kazi utakuwa umeiona, kwa sababu inakupima ili kwenda mbinguni. Kwa hiyo utakavyokuwa unafanya kazi, uaminifu ule utakaofanyia pale, utakuwa unafanya kazi wewe ukiona mentality ya kwenda mbinguni, lakini mafanikio yatakuwa yamejaa kede kede. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu, nashukuru Bwana kwa uweza wako na nguvu zako. Ninakushukuru Bwana kwa jinsi ulivyotulinda. Somo hili litatutoa, waliolisikia wakalifanyia kazi, Baba ukawabariki. Kuna vijana hapa wanatafuta ajira, wafungue macho kwa sababu fursa zimejaa. Kuna mabinti hapa wanatafuta kazi, wafungue macho kwa sababu fursa zimejaa. Kuna wazee hapa ambao wanafikiria nguvu zimeisha, wape kazi, magonjwa yasambaratike. Naomba neema yako iwe pamoja nasi tunapoingia katika masaa matakatifu na kwa ajili ya somo linalokuja. Katika jina la Yesu, amina.